Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pesa zililetwa lini?
Pesa zililetwa tarehe 6 mwezi wa 3.
Kwa hiyo ukapokea barua mwezi wa 4 juzi.
Tarehe 6 mwezi wa
Sababu DO sekondari mmemhamisha huyu kwa sababu gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barua ya uhamisho tumeipokea kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa hiyo tarehe 9 kwa ajili ya kwenda huko.
Aha. Mimi nimeambiwa kwamba kulikuwa na malalamiko hapo, huyu mtu anamlalamikia. Nishawahi kumhoji kuhusu malalamiko yoyote.
Mimi binafsi sijawahi kumhoji.
Wewe umeshawahi kuyasikia?
Nimejuzi baada ya kuwa barua imefika, nilipiga simu mkoani, wakaniambia kuna malalamiko.
Unafahamu kuhusu tume yoyote iliyowahi kuundwa?
Sifahamu tume yoyote ile.
Una haki ya kufahamu au huna?
Nina haki ya kufahamu kwa sababu tume ikifika yoyote kutoka nje ni lazima kwanza, kama haijaundwa na mkurugenzi, ni lazima iripoti kwa mkurugenzi.
Kuna tume yoyote ishawahi kuripoti kwako kwamba inamchunguza huyo mkuu wa shule?
Sijawahi kuiona
Hujawahi kuiona? Maana yake utaratibu wanatakiwa wamwambie pia, sio? Wanapaswa kuambia tunakuhoji kuhusu malalamiko ABC. Hujawahi kuhojiwa na mtu yoyote. Sasa kwa nini mmemuondoa wewe mkurugenzi? Mbona mlisaini barua? Mbona ulisaini barua ni wewe, sio? Ingawaje sasa mkasaini, una haki, yule ni mwajiri wako, huyu ni mtumishi wako, sio?
mtumishi wangu, lakini kwa taratibu barua ilivyokuja ilikuwa ni kupitia kwa mkurugenzi kwenda kwa Bwana Adrian.
Fedha zimeletwa milioni 799,431,031. Alafu fedha hizo zimeletwa kwa ajili ya ukarabati wa shule hii. Huyu mwalimu huyu mmemtoa Moshi vijijini miezi 8 iliyopita, mkamleta hapa, mkamleta mwalimu mkisema wenyewe mkurugenzi kwamba ni mwalimu bora atatusaidia, na mkatoa mifano. Fedha zimeletwa na TAMISEMI milioni 800, karibu milioni 800 kwa ajili ya ukarabati na serikali hii ya Rais Magufuli. Siku hiyo hiyo fedha zilipofika akaanza kuwa mtu mbaya, akaonekana hafai, akaonekana analalamikiwa, zikaundwa tume ambayo hujashirikishwa mwajiri huyu. Huna taarifa nayo, sio? Wewe una taarifa nayo ndio, hata yeye hana taarifa nayo. Kama mnafanya kama sio victimization mnafanya nini? Kwa sababu tu wameleta fedha hapa na ghafla huyu mtu akageuka kuwa mbaya. Lakini taarifa za tume kabla mjafanya maamuzi wamekwambia wanakuletea taarifa, sio? Wamesema wanaleta taarifa. Sasa kilitangulia, takiwa kitangulie nini? Common sense inasema nini kitangulie? Alitakiwa itangulie taarifa ndio mfanye nini? Maamuzi. Na wamemhamisha hapa kwamba kwa hizo taarifa za mahusiano, kwamba ana mahusiano sijui na walimu, kumpeleka kuwa mkuu wa shule ya wapi? Lemira. Lemira hamna walimu. Maanake kama ni tatizo la mahusiano hamjalitatua, tatizo sio mahusiano, tatizo ni hizi fedha mzoleta. Anasikia mnashabikia, mnasema wanatoa visingizio kama kwamba ili haya maelekezo tumepewa na TAMISEMI, kwamba tumesikia malalamiko. Mimi mkuu wa wilaya sijasikia, dasi umesikia? Sijasikia. TAKUKURU umesikia? Sijasikia. Kwenye sehemu ya muongozo shida inaanzia hapa. Kuunda kamati mbalimbali za shule kwa ajili ya kusimamia utekelezaji kazi, kuhakikisha kwamba malengo yatafanyikiwa. Na atakayesimamia kamati zote hizi atakuwa mkuu wa shule. Mkurugenzi, huyu mtu nimesema asiondoke hapa. Kwa barua yako, unasikia? Nimeelekeza hiyo barua muitengue, mrudishe hapa. Huyu asiondoke hapa mpaka tupate taarifa za uhakika na za sahihi. Msifanye victimization kwamba amekuwa mkuu wa shule, mahusiano mabaya, anapelekwa tena Lemira kuwa mkuu wa shule. Hiyo matrix mbona bana inajikanganya yenyewe? Mpaka nione taarifa, unasikia bana? Mpaka nione hiyo taarifa, mkurugenzi uone hiyo taarifa, ujiridhishe kwamba ni taarifa za ukweli. Huyu hajaujiwa, hajapewa haki ya kufanya natural justice, na hawa ni walimu wetu, hawa watumishi wetu. Asiondoke. TAKUKURU muingie kazini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.